Wakati wananchi pamoja na jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Arusha wakiweka kambi katika kata ya Olmuti jijini Arusha kwa ajili ya kutafuta mwili uliodaiwa kunasa katika kisima cha maji kinachodaiwa kuwa na mita 60, kumetokea ubishano baina ya watu ambapo kijana mmoja ameibuka katika eneo hilo na kusema kwamba anahitaji fedha kiasi cha shilingi milioni 5 kwa ajili ya kuzama katika kisima hiko kutafuta mwili huo unaodhaniwa kukaa ndani ya kisima hiko kwa siku 3. Ambapo inaelezwa kuwa kijana huyo anayefahamika kwa jina la Mbaruku Musa aliingia katika kisima hiko baada ya kuwekewa dau la shilingi 40,000 kwa ajili ya kumtoa mbuzi ambaye inaelezwa kwamba aliingia katika kisima hiko. Hii ni News Update Media.
Jina langu mimi ni Patriki, natokea huko Kilimanjaro ndani ndani huko. Ujuzi wangu mimi nimejifunza mwenyewe, sijafundishwa hata na mtu. Hamna mtu alionifundisha kwamba eti utaweza kushukia hapa wala kupanda. Kwa hiyo mimi kama mimi sipendagi hata maneno mengi, napenda vitendo zaidi. Kwa hiyo nilikuwa nasema kama kuna mtu mwenye uwezo huo anayemtaka huyu mtu kutoka, anayempenda atoe kipesa kiasi cha shilingi milioni 5, mimi naingia sasa hivi kumtoa kwenye pango lolote alipo huko ndani. Mita 60 huyu mtu hayupo kutokana na uzoefu wangu. Huyu mtu kanywa maji, kapanda kutokana na maji yalivyotanua, kaingia kwa pembeni, yuko kwa pembeni, yamempaki pembeni ya hilo tundu. Mita kama 20 30. Fire wao ni fire na mimi ni mimi. Na uzoefu kutokana na mimi ni jemedari na nguvu, afu ni shujaa. Nitawezaje, nitatoaje msaada na kati sio kazi rahisi nayoifanya hapa. Kati ya watu wote hapo unayowaona 100, 300 hakuna anayeweza. Nikifa huko, kufa ni kitu ambacho kufa ni kitu ambacho kitasiku ambayo kitakayetokea utakuwa haujui, lakini kwa akili zako timamu, sehemu ya kujua kwamba hapa ni kifo, kuepuka hivi hivi wala vile, kutokana na ushujaa wangu utakapoutumia na uwezo huo, sitakufa kizembe.
Mimi naitwa Ramadhani au Maleko. Nasema huyu jamaa anavyosema kwamba anaweza kumtoa huyu mtu apewe milioni 5. Sisi tungeomba tu tumpe 500,000 aenda akamtoe. Tutachanga hela 500,000 hapa tumpe akamtoe huyo mtu.
Na mimi siendanagi na maneno mengi. Mimi napendaga tu shortcut, siwezi naweza. Sinaga kubadilisha, kubagain.
Sisi tunakupa 500,000.
Sinaga sasa, hiyo ndo nime. Yaani wewe usiendeleze.
Kwamba ni kwa sawa, ni kwamba wewe hiyo hela unaotaka ni kwamba ni ya kimizimu au ni kivipi?
Yaani hapo ndo funga ukurasa.
Kwa sababu sisi tumepambana hapo kuanzia juzi tumeshindwa.
Leta huo mzimu utoe.
Wewe unaposema kwamba unamtoa unamtoa toaje? Sasa tuelewe kwamba anamtoaje huyu. Tumepambana, askari wako hapa wameshindwa kutoa.
Legeza kamba, legeza kamba, legeza kamba, back up hiyo. Legeza hii.
Nilikuwa naisukumizia hadi na miguu, lakini bado.
Kwa hiyo imekuwa
Bomba ile mbivu.
Kule ndani kuna bomba.
Ile pembeni pembeni. Kwa hiyo kuna muda ikiingia, baadaye ende chini nagota kwenye zile bomba. Haifiki chini. Kwa hata ule muda ukizungusha, muda unahisi kama umenasa, kumbe umenasa bomba. Hakuta lile.
Kwa mabomba ya nini?
Chini mwisho. Na kwa bahati mbaya kule chini kuna bomba kama zile nyekundu. Kwa anavuta akifikiria ameshika kitu, kumbe ni zile bomba. Kwa bado wazo letu la kupunguza maji linatakiwa lifanyike. Tupunguze zaidi maji ili kama ni nondo ijaribu kufika mpaka mwisho, ndo tutajua kwamba tulichokishika ni kitu sahihi.